Chorus ya Tetema ilikuwa ni kweli ni kitu ambacho ni mimi nimekicreate na najivunia kucreate kitu kizuri. Aistukiza aliniomba niitengeneze kwa ajili ya kuimba Mwana FA. Kwa hiyo nikaweka hizo melody na tukatengeneza hiyo chorus ya Tetema. Ilikuwa kitu poa sana, lakini Mwana FA kaisikiza nilivyoambiwa, na mimi sikuwasiliana naye kwamba Mwana FA ameikataa hiyo, tafuteni kitu kingine. Lakini mimi sijawahi kutana na Mwana FA, sijawahi kuonana naye hata kuongea naye kitu yoyote. So basi ilivyoishia mimi nikajua imeishia hapo. Nikasikia tena inaimbwa hiyo nyimbo ya Tetema. Ile chorus kuanzia back kila kitu ni mimi ndo nimecreate. Haya sasa Tetema, oh mama Tetema.
Roma matetema ilikuwa tipo aya.
Ilikuwa ni chorus. Hivyo vitu vingine wali create wenyewe na vitu kama hivyo.
Oh.
Lakini sikutengeneza mziki wote pia, msije mkanielewa vibaya. Mimi kidogo kwenye tungo zangu nina tafsida, sihuwa sifanyagi matusi matusi kwa sababu mamangu iko hai, babangu iko hai na ndugu zangu wengi wananitazama, wanaamini mimi ni kitu bora kwao. So mimi sikuichukulia tofauti kwa sababu nimeona watu wanaimba kitu changu, na hiyo ndio ilinipa confidence ya kuingia sasa rasmi kwenye mziki wangu, kaona okay, kumbe ni deal, hebu ngoja nianze kufanya mimi kama mimi, na sidai chochote na sina kitu chochote kibaya juu ya vitu vizuri vilivyofanyika, sababu ni kitu kizuri na wote ni vijana wanajitafutia. Kwa hiyo kama ambaye anaiwaza hiyo content ya Tetema ilikuwa ni chorus tu. Haya sasa Tetema, oh mama Tetema.
Roma matetema ilikuwa tipo aya.
Ilikuwa ni chorus. Hivyo vitu vingine wali create wenyewe.
Oh.
Msinielewe vibaya, sio kitu kibaya kukiongea pia kwangu, nimeona sababu ni kitu kizuri na kimetengeneza kitu kikubwa Bongo na heshima kubwa imepatikana kupitia ile kitu imetengenezwa. Japokuwa sikupewa credits, lakini mimi nimebless kila kitu ambacho kimetokea.